Years alipata. My dreams are valid.
Aya, na ndio maana pia tuko na Justina Syokau ambaye yuko hapa pia naye. Justina, leo tuseme watafuta ama bado wajiandaa?
Bado natafuta kwa sababu ni vizuri kutafuta.
Naam.
Saizi akili yangu imefunguka, si kama kitambo wakati niliolewa mara ya kwanza.
Naam.
Saizi kuna kile natafuta kwa mwanaume. Sitafuti tu mwanaume mwenye kusimama tu.
Naam.
Natafuta mwanaume mwenye hela. Mwanaume mwenye anaweza zaa na kulea. Kwa sababu kuna wale hata ako na hela lakini ni selfish.
Naam.
So niko katika kinyang'anyiro cha kuangalia sana. Pia sitafuti mwanaume wa sura.
Yaani
Nataka pia mwanaume ambaye anaenda gym.
umeingia kinyang'anyironi sasa hii.
Mwanaume anaenda gym mwili uko sawa, kwa sababu sipendi mwanaume anakaa vibaya.
Ehe.
Napenda kitambi kikuwa kubwa, sasa kazi ya kitandani haitakuwa sawa.
Kukaa vibaya ndo nini?
Lakini wanasema ni afadhali kitambi kuliko vidonda vya tumbo.
Mimi sikatai kuwa na mwanaume ambaye ako na kitambi, lakini nitampeleka gym.
Ehe.
Akikuja ni sawa.
Lakini sasa wewe unajiandaa vipi?
Naam, naam.
Ehe.
Mi najiandaa kwa sababu saizi kama saizi mnajua kwamba ninataka kwenda kufanya liposuction.
Hiyo hatujui.
Hatujui.
Amjui. Nataka kukata mafuta ya tumbo.
Naam.
Ehe.
Mafuta ya tumbo, hii waistline yangu na feel, sijui nisimame uone.
Usisimame. Wanaona tu.
Yani waistline yangu nataka nitolewe mafuta kwa waistline iwekwe kwa
Ehe.
Kwa sehemu, kwa
Makalio.
makalio.
nyonga. Ehe.
Ili niweze kuwa na ile shape mzuri nataka.
Ehe.
Muonekano wangu nataka ukue tofauti. Nimekuwa nikifanya gym, ukiniangalia niko tofauti na vile nilikuwa.
Ni kweli.
So nime lose a lot of weight, lakini bado na feel aka katumbo sitaki kukaona kwa sababu nataka nikivaa nguo ina snatch.
Ehe. Sasa we unaona kwamba hiyo kutoa mafuta kuweka nini nini huko ndio kutaleta watu, kwa sababu Justina uko sawa tayari.
Ina snatch mwili. Kitu cha kwanza si kilete mtu.
Ehe.
Kwanza mimi self esteem yangu na pia mimi mwenyewe ni feel what I want to see in Justina. Kwanza mimi nataka kuchongwa, yani unajua renovation.
Mwelekezi wangu anasema
Mgongo itolewe hizo mafuta yaekwe mahali moja.
Sasa
Ni ukweli Mungu amenibariki, Mungu amenibariki kule nyuma nimebarikiwa.
Justina, lakini
Lakini bado na feel nataka kukaa Kardashian. Unaona Kim Kardashian? Yaani
Sasa nyanya, si hizi ndio pressure za mitandao?
mimi nataka si pressure yoyote.
Yaani tuseme unataka kufanana na Vera Sidika.
Vera Sidika, mzigo wake, Vera aga yake ni kubwa sana.
Eh.
Ile ni mzigo, sitaweza kubeba kila siku kwa sababu mimi ni msanii, nikitingisha kwa stage
Kurukaruka.
Itaanguka, itaanguka, subhanallah.
itakuwa itaanguka, itakuwa uzito sana.
Naam.
So nataka tu kuongeza kidogo ili yani nikae bora zaidi.
Naam, kwa hivyo kuna maandalizi mara ngapi ya mtu kutaka kuolewa? Maanake wewe umezungumzia maandalizi ya mwili.
Mwanamke anapaswa kuwa muonekano wake ni muhimu. Kitu cha kwanza language, the way you speak, kwa sababu kama mimi nina base, wewe unajua mimi naongeanga kama jamaa.
Mwelekezi wangu anasema sasa hivi umeanza kuweng, ni kama umeanza kuandaa pia maongezi yako.
Sasa siku hizi natafuta kuongea kama mwanamke kwa sababu nimekuwa husband and wife kwa nyumba, so nakuanga ati unasema nini? Ati kitunguu imeisha.
So sasa hii umeanza kubadilisha sauti.
So I have to work on my voice for me to be like, oh my God, baby, what have you said? Yeah. So I have to work on my voice.
So you are almost there.
Because unajua kuna vile feeling inakuja, kuna ile vibe inakuja wakati unaongelesha mwanaume wako umenyenyekea.
Naam.
Wakati mimi naongea na wanaume wanasema mimi niko na commanding voice.
Aha.
Unajua voice yangu ni ya kupreach.
Naam.
So sijui kitu kingine apart from kupreach na kanisa kuimbisha. So saa hizi lazima ni train ile voice yangu ukute ninaweza kuwa sexy kidogo, voice ikuwe sexy. Kwa sababu voice wakati iko sexy inakamata masikio ya mtu, inakamata akili za mtu. Hata unakuta tendo la ndoa si ngumu kupatikana.
Anatulia yani. Haya, hapo hapo. Haya. Bikazo, huna usemi.
Hii ni kazi.
Asi ati sina usemi, manake
Amezungumzia maandalizi ya aina mbili.
si ati amezungumzia, ngoja nikwambie ukweli, anajichanganya.
Aha.
Manake haeleweki.
Ah.
Eh? Si yeye
Ni generation yenye
Haya, ngoja
sasa
tuko saizi.
tumsikize. Ngoja tumsikize.
na huko ndo tunafanya makosa nako. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umesema umeokoka, Naimba na Mungu anajua kabisa alituumba na akatuumba vizuri sana.
Nimeokoka.
Na alikuwa na sababu kwa nini alituumba hivyo. Na akajua kabisa kila anaenda duniani hatakosa wake, hata kama kuna giza, hata kama kuna mwanga.
Aha.
Sasa mimi kama kielelezo chema ndo na mimi nipate wangu. Unaona? Siwezi anza kusema naenda kupunguzwa huku niongezwe huku. Kuna mwanamume ambaye hata hataki viongezwe wala vipunguzwe. Hivyo hivyo.
Anakupenda jinsi ulivyo.
Na ndio maana mpaka wenda wazimu wanazaa na vipofu wasiona wana wao.
Na je, Bikazo, ukipata mwanaume ambaye anasema mimi nakupenda lakini nataka uwe hivi, unaweza enda tengenezwa?
Siwezi.
Kwa nini na ushampenda pia wewe?
Siwezi, ni kamera gani niangalie?
Eh, eh.
Siwezi.
Mwanaume si Mungu.
Kuna kitu moja mama.
Mimi am fearful and wonderful made.
Ehe.
Mwanamume si Mungu wangu mimi. Na sijafa mimi, sijaumbika.
Eh.
Kwa sababu tulizaliwa vizuri na wengine wamepata ajali, wameumbika ndivyo sivyo.
Mhm.
Sasa mimi niking'ang'ana kujitengeneza, naye Mungu akisema nilikuwa nataka bado nikutengeneze.
Na kwa
Ama
Nikuulize mama.
sababu
Naam,
ujitengeneze,
tulikuwa na nani hapa,
Nikuulize mama.
haya muulize.
tulikuwa na
Unaendanga kung'oa meno yakiwa mabaya, wakati jino linakuuma, linasumbua, limevunjika, unaendanga kung'oa?
lakini Justina we haumwi.
Linauma, linauma Justina.
Siumwi, siumwi, naumwa na
We
Wacha mjibu, labda ako na hoja.
utumbo, naumwa na mafuta.
ngoja nikwambie, jino kama linauma,
Mimi nataka niwaeleze kitu moja.
Eh.
manake kuna jino la tundu na jino la kuuma limeoza.
I'm beautifully and wonderfully
Ehe.
Si mimi sijakwambia unionyeshe meno, hao yako hayafiki yangu bwana.
made in the
Yangu naturali na mwanya mbele.
Hey!
Unasikia? Sina shida na hapo. Ati naumwa na meno naenda ng'olewa.
Ma'am, wacha nikueleze.
Ngoja, endelea na hizo hoja.
Wacha nikueleze. Nikueleze kitu kingine, watu wangu wa nguvu.
Ehe, naam.
Wacha niwaambie.
Naam.
Kubadilisha maumbile.
Basi utabadilisha kila kitu.
Wacha nikueleze kitu moja.
Angoja kidogo Bikazo.
Saa hizi kila mtu unyoa.
Eh.
Kuna nywele tunanyoa, una understand?
Huko kwengine baki hapa hapa kwa mwili.
Kuna meno tunanyoa. Kuna meno tunang'oa yakiharibika.
Naam.
Kuna wakati unaona meno yako hayajaenda line, unaenda unawekwa
Unaweka braces.
Unaenda
braces.
Eh,
braces.
Unaelewa?
eh.
Mbona mimi msiniruhusu nitengeneze mahali naona pananiharibia?
Pameharibika.
Kwa sababu si kwa sababu ya mwanaume peke yake.
Eh. Maana hukuzaliwa hivyo, ulikuwa baadaye ukaongezeka baadaye.
Mimi nilikuwa mzuri, nilikuwa na waistline ndogo. Na kwa sababu ya kuzaa kuna ile baby fat.
Eh.
Baby fat inakuja ukishazaa.
Naam.
Unapata ile mafuta. Mimi nina mtoto, ni kweli.
Naam.
Lakini mimi hata kama niko na mtoto na feel kaa 16 years.
Ehe.
Yaani na feel young sana.
Nyanya urongo, urongo.
Na feel young.
Nyanya urongo.
Na feel hata saa hizi na feel feelings zimerudi.
Urongo, nyanya urongo, chonde, chonde, nyanya umezeeka. Nakubaliana na mimi umezeeka nyanya. Sasa mzee mwenzako aje msaidiane. Ati natoa mafuta niweke huku. Nifanyeje?
Usiondoke, twarudi baada ya haya.
Urongo nyanya, urongo.